Tafadhal, tafadhal Captain.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwanza kabisa nitachukua fursa hii kuwaomba msamaha kwa kuchelewa kufika katika hafla tukufu kama hii. Tulikuwa katika shughuli nyingine, lakini tukaona ilmu ina pahala pake, lazima nayo pia tuitambue. Tukajaribu kufika mapema, lakini pia pengine kwa kuwa ni si wenyeji wa hapa tumepotea potea njia, kama mlivyotuona mara tumetokea upande ambao kwamba umetengewa wanawake. Ni furaha kuja kuona tangamano kama hili, jumuiko kama hili ambalo kwamba liko hapa leo laiadhimisha elimu. Hakuna kitu ambacho kwamba kinafaa kuadhimishwa kama elimu. Wala sitozungumza mingi kwa sababu ya kutunga wakati na kwa sababu ndugu yetu hapa Uthman, Sheikh Uthman ameyazungumza yote, sina la kuongeza. Elimu ndio ufunguo wa maisha yetu, elimu ndio ufunguo wa dunia yetu, na elimu ndio ufunguo wa pepo zetu. Bila ya kusoma tutakuwa pengine tutafanya ibada bila kuzielewa tunazifanya vipi, na hatutopata nafasi ya kupata rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kuwa tuko kwenye elimu hasa ya kidini, napenda kuwashajiisha wazazi zaidi hizi amana ambazo kwamba tumepewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuzitungeni vizuri. Katika sura At-Takwir, kama sijakosea, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alituambia mwisho, thumma latusalunna yawmaidhin 'anin na'im. Hizi ndizo neema tulizopewa. Tuambia ni'amu ilahi 'anami kathiratun wa ajalluhunna najabatul auladi. Neema za Mwenyezi Mungu ambazo kwamba tumeneemeshwa ni nyingi, lakini neema kubwa katika neema zote tulizopewa ni kupata watoto. Kwa hivyo watoto ndiyo neema kubwa ambayo kwamba mwanzo tutaulizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tutakapokufika mbele ya haki, watoto ikiwa hatukuwapa haki yao ya kimsingi ya masomo, tukawafundisha dini yao kisawasawa, basi jua kwamba wewe mzazi utaweza kusimamishwa na upokonye amali zako wapewe watoto wako, kwa sababu mtoto atasema mimi naam sikukutii ya Allah, lakini sababu ni yule baba, sababu ni yule mama, hakunisomesha, hakunifundisha. Kwa hivyo tujue kwamba kupata watoto ni majukumu, na majukumu ni lazima tuyasimamie kinamna itakikanavyo ili tupate radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sitakuwa na mengi zaidi ya hayo kwa sababu ya kutunga wakati. Nashukuru, namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupata fursa hii. Namshukuru ndugu yangu Muhsin bin Ali ambaye kwamba yeye ni somo yake babangu kwa baba na babu, kwa ametualika na Mwenyezi Mungu akatuilia hatua tukaweza kufika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.